Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Sijambo, mimi hapa naitwa John Bigvai Mlahagwa, nimetokea Morogoro, wilaya ya Gairo, kata ya Chigera. Mheshimiwa, mimi hapa nina hoja moja.
Pole pole bwana.
Asante sana. Maana pia mheshimiwa, nilikufuata Iringa, mwisho wa siku kailisha ziara, nikarudi nikaja pale jana ukanishindwa kuniongelesha.
Ehe.
Leo nimekuja hapa, ndio maana nikapiga na magoti. Nashukuru kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kufuatilia hotuba za Mwalimu Nyerere alisema katika kijana, wakati unasema kwamba serikali nisaidie nini, jiulize nawe umeisaidia nini serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi hapa nimeandika kitabu cha Ukaguru pale kata ya Chigera. Sasa katika kuandika ile kata nikaja kugundua kuna madhaifu na changamoto ambazo zinaendelea, ambazo zikiendelea pia zitakuja kuwa janga zaidi ambalo tutaweza tukashindwa kulitatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unisaidie tutatue hili janga ambapo kuna watoto ambao wanamaliza form 4 na wengine pia wanamaliza shule za msingi, lakini wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na uchumi wa wazazi wao. Sasa wengine ukichukua kwenye historia ya watu wa pale, wanaondoka kwenye kata ile ama kwenye wilaya ile, wanaenda kuvamia mkoa wa Tanga Handeni kwa ajili ya kutafuta maeneo kwa ajili ya kilimo. Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilijaribu kukaa na watu wachache nikasema hivi, jamani, hili swala sasa tufanye nini ili tuweze kuwaokoa watoto na tuweze kuwaokoa hawa wakulima, itakuwaje? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukawaza kwa mfano kama ikitokea Mheshimiwa Waziri Mkuu ukatuwezesha kuwapa wakulima mbegu, mbolea hata kwa eka tatu, kwa maana kwenye takwimu ukichukua mbolea mfuko mmoja wa kupandia unapanda eka 1.5, ukichukua pia mfuko wa pili wa mbolea unapanda ekari 1.5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwapa pale tupande hata ekari 3 kwa kila mwanakijiji, tunaweza tukazalisha, ambapo eka moja inaweza ikazalisha junia 15 hadi 20. Lakini je, nikajiuliza tutazilipaje hivi vitu, kwa maana hivi vitu ni bajeti kubwa sana kwenye serikali kuilisha watu. Je, tunafanyaje? Nikakaa na wazee, nikakaa na watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuokoa hili janga la watoto ambao wanaosoma, kwa maana hapa mpaka mimi nafika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesoma kupitia mifugo. Kupitia mifugo ndio imenisomesha. Sasa leo hii pale ukija ukichukua takwimu ya mifugo ya 2010 mpaka 2000 na leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ipo tofauti sana. Sasa tutafanyaje? Tukasema endapo kwa mfano wale wanakijiji wakapatiwa hata ekari 3 kwa kila ekari moja kwa zile ekari 3, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilivyopiga bajeti yake kwamba kwa kila mwanakijiji mmoja atatumia shilingi 300,000. Pale kwenye ile kata, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna watu 10,065, na katika hawa watu 10,065 kuna kaya 1933, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo nikaja nikapiga hesabu, kwa mfano kwa kila mwanakijiji kwa kila kaya moja akapewa shilingi 300,000, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo tutapata gharama ya kuingia kwenye serikali mtukopeshe hivyo vitu kwamba mkachukue mbolea na mbegu ya kupandia popote pale mtakapoona, ila sisi mtukabidhi zile mbolea. Hatimaye Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukishapanda zile kwa kila mmoja tukishatumia gharama ya 300,000, ina maana tutakukosti milioni 579. Hatimaye Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya miezi mitatu ya mavuno, sisi tumepanga kwamba tutakurudishia kwa kila ekari moja junia mbili mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivyo katika hilo tukishamaliza hapo, tukirudisha zile junia mbili mbili, katika watu wale tutakuwa tumerudisha junia 6 kwa mwanakaya mmoja. Hivyo ukizidisha junia 6 kwa serikalini tukaja tukauza kwa 300,000, kwa 100,000 moja kwa kila junia, tunapata 600,000 kwa kila mwanakaya mmoja, ambapo
Safi safi sana. Wewe umesomea masomo gani?
nimesomea Lita Morogoro chuo cha mifugo.
Ya, nilitaka kusemaje?
Ndiyo mheshimiwa.
Una hoja nzito sana na una wasilisho zito sana. Sasa nilitaka uridhie
Ndiyo mheshimiwa.
Jumanne
Ndiyo.
uje ofisini
Ndiyo mheshimiwa.
ili uje unipitishe kwenye mada yote hiyo
Ndiyo mheshimiwa.
ambayo imeshiba hilo wasilisho hilo lote tu na tupitie hizo numbers na kila kitu.
Ndiyo mheshimiwa.
Siko sawa bwana?
Ndiyo, kuna lingine moja.
Basi katibu, chukua yote tutakuja tuongee.
Kuna lingine moja mheshimiwa la mwisho.
Wewe umeshapata fursa ya kuja ofisini bwana, unapata shida gani bwana? Katibu mpatieni na nauli na hela ya kuishi wakati ananisubiri Dodoma pale.